Sisi tumeanza safari na hapa ndio safari iko. Hata kule Dagoretti tunaenda, hata kule Westlands tunaenda. Kenya mzima tunataka kutembea, tuambie watu ukweli wa maneno. Muko tayari tutembee pamoja? Hebu nione, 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 nione. Mungu awabariki sana.
Haya, tuendelee. Mheshimiwa Owino Kotike, Mheshimiwa, tafadhali kuja usalimie watu huku. Kotieno, Mheshimiwa, tafadhali.
Iko hapa. Wananchi wa Kibera mpo? Wananchi wa Kibera mpo? Asanteni sana, asanteni sana, manake nimewaona na hata roho ikarudi. Nilikuwa na wasiwasi ya kwamba hii uwanja ingejazwa tu kama mzee Mheshimiwa Raila ako, lakini imeonyesha mapenzi ya kwamba hata kwa Junior, hata kwa Chogo bado mapenzi ni ile ile. Sawa sawa. Sawa sawa. Na la pili, imeelekea miezi karibu 3 tangu mzee aage dunia. Tangu mzee aage dunia tumekuwa na wasiwasi sana. Na ile mambo ambayo ningependa niseme siku ya leo, mnipatie masikio. Hii chama chetu cha ODM ni chama ambayo tulianza mwaka wa 2005. Kabla ya hiyo 2005 tulikuwa na chama inaitwa NDP na baadaye tulikuwa na chama inaitwa LDP. Tukiungana na Mheshimiwa Moi, chama cha NDP ilijulikana kama chama cha Wajaluo, na mzee Raila Odinga alifanya juu chini, akaunganisha wananchi wote, na chama cha ODM ikakuwa ni chama cha makabila yote yenye sura ya Kenya. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Leo nafedheheshwa sana nikisikia viongozi wakubwa ambao wameserve chama hata for 2 terms, 3 terms, wanasema nani akwende, nani akwende, nani akwende. Hii chama inaitwa Orange Democratic Movement. Inaitwa nini? Na iko na neno hapo inaitwa D. Hiyo D inamaanisha demokrasia. Demokrasia inamaanisha ya kwamba hata kama sitakubaliana na mambo yako, lakini nipewe haki ya kusema yangu. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Siku ya leo hapa Kamkunji tunasema ya kwamba we are declaring this way that nobody, even the party leader himself Oburu Odinga, nobody, nataka mrudie baada yangu, nobody, nobody has the sole right to expel, suspend, or fire anyone without the due process. Sasa tunasema hivi, awe Sifuna ako ndani ya cha, Sifuna kuwe ndani ya cha, Orengo akuwe ndani ya cha, Orengo akuwe ndani ya cha, Babu akuwe ndani ya cha, Babu akuwe ndani ya cha. ODM! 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 Nikisema ODM unasema Ongeringo. ODM! ODM! Wanasema hivi, namalizia.
Tika tika.
Kama Raila Amolo angekuwa hapa siku ya leo, angesema ya kwamba siasa ya Kenya imekuwa ni siasa za mseto. Ni zile siasa ambazo zinakuwa guided by coalition. In as much as they are being guided by coalition, kuna mambo mawili ambayo Raila alisema. One is full implementation of the 10-point agenda. Sasa hivi wakina Junet wanakimbia kila pahali kwa mainterview, wanasahau ya kwamba iko 10-point agenda haijafanyika.
Iko vijana ambayo waliuawa na hawajalipwa. When are they going to be paid? ODM! ODM! Asante sana Junior, thank you for coming and gracing this occasion. I pray that God bless you, God bless your family, give you strength and energy.
Toka hapa. Asante sana mheshimiwa. Kabla tuendelee, tafadhali kuna rafiki wangu huku nataka wasalimie. Huyu rafiki wangu alikuwa msanii. Siku hizi sijui kama naimba bado. Wani wa huko huko Kibich.
We, oh DJ kwani ana ngoma ya mtaani yani? Halo? Halo? Oh DJ yako hapa na ana ngoma ya msanii ya Kibra, ama tuchome hizi vitu. We cheza ngoma ya Kibra kwanza ndo tuendelee. Msanii eka ngoma teketeke ya kuingia. Wonya boro, wonya boro, wonya boro. Wonya boro, wonya boro, wonya boro. Bade dongo. Buda maze, mi niko na vitu tatu tu leo. Leo si siku yetu. Siku ya kwanza, vijana, mnaona Mheshimiwa Winnie na Mheshimiwa Junior wako hapa hivi, ando vijana wa hiyo chama. Hakuna venye saa hii unaweza niambia. Kwanza first nataka nitume pole zangu kwao, bado wanaomboleza hadi saa hii. Bado wanaomboleza hadi saa hii, alafu tena kuna mabuda wanawavuruga kwa chama ya mzae wao. Ni kama msee akuje kwenyu, eh? Mtu akuje kwenyu, budako amedai na anataka kuwanyang'anya shamba. Inawezekana? Inawezekana? Hiyo si hata majirani, na majirani wanajua huyu ndio mtoto wa huyu msee. Mbona wanyang'anywe shamba na tuko hapa hivi? Nyinyi mtakubali Winnie wanyang'anywe shamba? Sisi hatutakubali. Hiyo ni number 1. Number 2. Hapa hivi, sasa nimekuja hii mtaa mara tatu. Hata last time nilikuwa hapa na wazee juu mimi napima na cheki venye rada inaenda. Hakuna venye mzae anaweza kuja hapa kaa tu ashabomolewa. Hakuna hata time ameambia kijana chukue kura, hakuna mali ametufungulia ID zichukuliwe. Wamadhe wetu bado wanaosha vyombo huku, wanaosha matajiri vyombo na sisi tunafanya kazi. Hizo ni vitu gani? Hizo ni vitu inafaa tunafanya 2026. Wamadhe wetu, madada wetu, bro, change iko kwa vijana. Change iko kwa vijana. So sasa unajua hapa kuna Sorero na Wanaguaya. Sisi hatuogopi Orero bro. Mimi nakwambia, mimi siogopi Orero bro. Na mimi nasimama hapa 2027 na itakuwa mbuad mbaya. Ya tatu na ya mwisho. Ya tatu na ya mwisho. Mheshimiwa Babu Owino ameniambia niwasalimie.
Eitan. P I I
Ah, DJ, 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 DJ. Umechelewa. Mheshimiwa Babu Owino amesema niwasalimie. Amesema msidhani ameogopa ati hajakama hapa leo, alikuwa na shughuli na anapanga shughuli yake, na tutakuja hapa hivi na tutasafisha rada. Namba 8 lazima ibaki namba na 8 town episode.
Eitan. P I I W I L.
Haya, namba 8 ndio huyo. Kabla tuongee sana, mjue mi pia kura yangu iko hapa Kibera, sijaitoa huku. So wacha tuite Mheshimiwa Odhis sasa, tuende mbio mbio. Mheshimiwa Odhis.
Kibera oye! Kibera oye! Mimi kwa majina naitwa Kennedy Odhiambo, mtaani watu wananiita Odhat. Natoka Embakasi West. Leo nimekuja kuzindikisha Mheshimiwa Winnie na Raila Odinga Junior. Leo ni siku yao na nimefurahi sana. Kwanza, kitu ya kwanza ile amefanya ni kusikia venye nyinyi watu wa Kibera mnasema, na ile yote tunafaa tuongee, mmeshaisema yote.